Msikie, msikie, Yesu akuita ujitoe moyo sasa. Yesu akuita, akuita wewe, uje leo, uje leo, kwani kusita akuita wewe, unatanga upeo. Msikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naam, basi napenda kuwakaribisha tena na kuwaalika katika kipindi chetu katika mwendelezo wa somo letu la barua yenye mguso. Somo la nyuma tuliweza kuangalia kwa sehemu barua yenye mguso ni nini, na tukaweza kuona kwa mapana zaidi mwandishi wa barua, tukaona pia madhumuni makubwa ya mwandishi wa barua, na tukajiridhisha, tukaona kwamba kumbe halisia aliyeandika barua ni mpenzi wetu halisi anayefahamu halisi maisha yetu. Leo tutakuwa na kipengele kizuri kisemacho kwamba somo zuri katika barua yenye mguso lisemalo kwamba kuyaona usiyotarajia kuyaona. Haleluya.
Amen.
Kuyaona usiyotarajia kuyaona. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, tunakualika tena siku ya leo katika somo hili zuri, kuyaona tusiyotarajia kuyaona. Mungu wetu ukatupatie hekima pekee kuyatambua hayo. Tutakapoyatambua ukatuongoze kutenda na tupasa kuyatenda katika hayo. Bariki wasikilizaji, bariki watazamaji, bariki wanaotufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Somo hili kawapatie baraka yako, ukawajalie kuyaelewa unayotaka waelewe katika ulimwengu huu. Ni katika jina la Kristo tuomba na ikabidhi mkononi mwako. Amina.
Amen.
Kuyaona usiyotarajia kuyaona. Katika ulimwengu wa leo yako mambo mengi sana ambayo tumewahi kuyashuhudia. Yako mambo kadhaa katika maisha tumeweza kuyaona. Tumeshuhudia watu wakifanya maendeleo kadha wa kadha. Tumeona watu wakinunua magari, wakijenga nyumba kubwa za kifahari sana, na wakati mwingine tukashikwa na butwaa kwamba yawezekanaje nyumba kama hii ikajengwa. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja, akawa ananiambia juu ya habari ya nyumba za kifahari. Akaniambia mtu mmoja amejenga nyumba ambayo katika sakafu yake ameweka sakafu ya kioo, halafu chini ya sakafu ile amemweka sanamu ya simba, simba aliyetengenezwa kwa ustadi kweli kweli, ni kama simba kabisa aliye hai. Basi unapoingia katika sebule yake, katika kioo, unapotazama chini unaona simba. Kama sio jasiri unaweza kukimbia. Yawezekana mpenzi msikilizaji, mtazamaji, pia umewahi yaona mambo kama hayo na ukastaajabu. Basi leo tutaangalia ni yepi hayo ambayo hatukuwahi yaona. Palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mhitaji. Siku moja akawa akitembea huku na kule, akiangalia labda kwamba ataweza kupata uwezekano wa chakula cha siku hiyo. Alipokuwa akipita akiwa hali hana tumaini ya kupata chakula chochote, ndipo alikutana na mtu mmoja mwenye mkokoteni unaokokotwa na ng'ombe. Na yule mtu kwa bahati mbaya mkokoteni ule ulikuwa umeleta hitilafu, ulikuwa umeharibika. Hivyo akamtaka amsaidie kuusogeza mkokoteni kwa fundi. Hatimaye wakashirikiana, wakaenda naye mpaka kwa fundi, na alipofika kwa fundi, yule mmiliki wa mkokoteni aliamua kutoa kiasi fulani cha fedha kama shukrani kwa msaada aliotoa kwa kumsaidia kusogeza mkokoteni ule kwa fundi. Nakwambia rafiki yangu, yule mhitaji alipoona shukrani ile, alipoona fedha ile, moyo wake ulifurahi sana, ulifurahi sana.
Mara akaondoka bila kukawia, akaenda sokoni. Kufika sokoni, akachukua bidhaa ambazo zinafaa kutengenezwa kuwa ni mlo wa siku hiyo, na hatimaye akarejea nyumbani, akaketi na familia yake, wakaandaa chakula kizuri, wakala. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwake. Kwa nini kwa siku ya furaha? Hakutarajia kupata riziki ya siku hiyo. Ilimtia furaha, maana aliona kitu ambacho hakuwahi tegemea kukiona. Yako maswali mengi sana sasa. Katika maisha yetu tumeweza kuona vitu vingi sana, vitu vingi. Hebu chukua sana muda kidogo, hebu tafakari dunia tulioishi leo ilivyojawa na vitu vingi. Tafakari kuhusiana na maisha ya ndugu zako, wajomba zako, shangazi zako, wazazi wako, watu kadha wa kadha wenye maisha mazuri na ambayo hata unatamani kuwa nayo. Lakini pia vile vile fikiria juu ya vitu ambavyo vinazidi kuonekana katika ulimwengu wa leo. Ni vingapi vinakushangaza? Fikiria kuhusiana namna ambavyo jua linamulika nyakati za mchana na mwezi kuangaza nyakati za usiku. Fikiria juu ya misimu ya dunia, misimu ya kiangazi na misimu ya masika. Fikiria, lakini pia fikiria wakao ndani yake wanapata neema kubwa kiasi gani. Fikiria hiyo. Je, uliwahi kuyaona mahali fulani au uliwahi kuwa na taswira kwamba siku moja utakuja kuyaona? Inawezekana ndiyo au la. Lakini basi katika hayo yote fikiria sasa juu ya maisha ya binadamu ambao leo anaishi. Na leo kuna maswali mengi sana ambao watu wengi wanajiuliza vitu vingi sana kwamba hivi vyote vinatoka wapi? Na leo pia kumekuwa na nadharia mbalimbali kwamba vingine viliibuka, vingine vimetengenezwa na maelezo mengi kadha wa kadha. Wanasayansi kila siku wamekuwa wakivumbua, wakitambua vitu vingine vipya ambavyo vinazidi kuwa vinashangaza katika maisha yetu. Waweza kujiuliza yote haya ni kwa namna gani? Je, vilipatikana kwa namna gani? Jioni ya leo tutakwenda kuangalia vizuri zaidi haya tunayoyaona ambayo hatukutarajia kuyaona yalikuwa kuwaje. Hatuna sehemu nyingine ya kujifunza zaidi katika barua yenye mguso ambayo tulijifunza katika kipindi kilichopita kwamba ni Biblia Takatifu ndiyo barua yenye mguso. Na leo pia tutaiuliza, tutaisoma barua ya mpenzi wetu, mpenzi wetu anayetupenda, aliyetuandikia barua hii yenye mguso. Tutaisoma tena ujumbe wake, ndani yake ina ujumbe, anasema nini juu ya vile ambavyo vinaonekana katika maisha yetu. Unaposoma kitabu cha Mwanzo katika barua yenye mguso, ikiwa ni aya ya kwanza kabisa ya barua yetu, maandiko matakatifu yanasema kwamba Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza anasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haleluya.
Amen.
Inatuonyesha kwamba kumbe katika yale tunayoyaona katika anga mbingu na katika nchi ardhi hii tunayoikanyaga kila siku, Mungu alifanya nini? Aliviumba. Lakini je, kuna ushahidi gani kwamba ni kweli aliviumba? Tumwangalie mtumishi mmoja Daudi katika kitabu chake cha Zaburi, katika Zaburi yake sura ya 24 mstari ule wa kwanza anasema nini? Naye pia Daudi anasema nini? Yeye anasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu, dunia na wakaao ndani yake. Haleluya.
Amen.
Rafiki yangu, nchi na vyote ambavyo umeviona katika macho yako vinakushangaza, hivi navyo yawezekanaje kuwapo? Anasema ni mali ya nani?
Bwana.
Dunia na wote wanaokaa ndani ya nini? Wote ni mali ya kwake. Haleluya.
Amen.
Kuyaona usiotarajia kuyaona. Ziko nadharia nyingi na yako mambo mengi pia ambayo watafiti wameweza kuyaeleza, lakini pia katika historia tumesoma vitu vingi kujua dhana za uibukaji. Lakini sasa tuangalie, je, haya tunayoyaona leo ni uibukaji tu? Yaani, ni kitu fulani ambacho kilijitokeza tokeza tu bila mpangilio, au ni nini kilifanyika ambacho kilifanya viwepo? Na wakati mwandishi wetu mpenzi wetu barua yenye mguso, Biblia Takatifu atuambia vyote ni mali ya nani? Ya Mungu. Ukinapotazama katika dunia na sayari zake, Na nyota za angani. Unapozidi kutafakari yote hiyo, milima, mabonde, mito, bahari, maziwa, mimea mingi ambayo ndani yake kuna tiba na mingine si tiba, mingine mapambo, tunatumia kutengenezea viti na samani mbalimbali kadha wa kadha inatumika hapo. Lakini pia ukiangalia kazi kubwa ya mikono ambayo binadamu anaifanya, fikiria leo binadamu ana uwezo wa kutengeneza kitu ambacho kikubwa kuliko hata umbile lake. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukasema ni kitu gani hicho? Nyumba unayokaa yenyewe ni kubwa kuliko hata umbo lako, lakini unakaa ndani yake unatengeneza. Hebu fikiria kitu hiki, baiskeli. Nini? Baiskeli yenye matairi mawili ambao upana wa tairi yake ni sawa na inchi 2.5 au inchi 1.5, upana wa tairi yake. Fikiria umbo kubwa la binadamu alonalo. Fikiria mzigo mkubwa anaofunga juu ya baiskeli ile. Fikiria anavyotembea juu ya baiskeli ambacho kinachokanyaga chini kina ukubwa, kina upana wa inchi 1. Sio muujiza wa pekee huu. Kazi ya mikono binadamu anayoifanya. Fikiria haya yote. Nini kinakupata jibu gani? Je, unadhani haya yote ni ubikaji tu au ni usanifu maalum ulifanyika? Ni ufundi gani umeweza kufanyika? Haya yote yanazidi yatupatia mshangao wa pekee na kustaajabishwa sana. Ni kwa namna gani? Lakini rafiki yangu niseme kwamba nizidi kusihi kwamba katika kipindi hiki kuyaona asiyotarajiwa kuyaona, hebu zidi kufuatia kwa makini zaidi na uone ni kitu gani ambacho tuna kimefanyika tuweze kuweza kutakia. Usanifu wa ajabu. Usanifu wa ajabu. Unaposoma kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16, Mtume Paulo akiandika anasema kwamba kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, ikiwa ni usultani, yani utawala mkubwa, au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Haleluya.
Amina.
Inaweza kupatia mwanga yale tunaojiuliza, tunaoyaona ni nini? Utaalamu mkubwa binadamu alionao kutengeneza baiskeli, akatengeneza baiskeli isuko kwa vyuma vidogo vidogo vinavyoitwa spoke, na hatimaye vikutembeze katika safari ya mwendo mrefu. Binadamu atengeneze ndege iruke angani, binadamu atengeneze meli itembee juu ya maji, binadamu atengeneze gari upande ndani yake, binadamu atengeneze kila kitu. Hayo aliyoyaumba ambayo binadamu anatumia hayaonekani kwa macho. Mungu anasema anafanya nini? Biblia inasema kwamba yeye, yani Mungu, alifanya nini? Aliviumba. Usanifu wa ajabu ulifanywa katika namna gani? Usanifu wa ajabu ulifanywa katika mpangilio gani? Unaposoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 30, lakini pia ukisoma Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 3, hapo pote panatoa mchanganuo ni kwa namna gani usanifu wake ulitumika kuweza kuviumba vitu hivyo. Unaposoma katika mpangilio huo utakuja kugundua kitu kimoja, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji pia kipindi hiki, kwamba vitu vyote vilifanywa katika mpangilio wa siku zilizo ndani ya wiki. Ndani ya wiki moja kila kitu kilifanya nini? Kiliumbwa na kilikamilika. Unaposoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa 4, unagundua kwamba Mungu aliumba katika siku hiyo, alifanya kazi katika nchi hii iliyoumbwa, alitenga nuru na giza. Leo kuna mchana nini na usiku. Alipoumba dunia yake ikawa, alipoumba mbingu na nchi ikawa giza, haina mwelekeo, haina sura nzuri. Lakini Mungu anafanya nini? Siku ya kwanza hiyo kabisa ya siku yake anafanya kazi ya kutengeneza nuru na nini na giza. Leo tuna mchana nini na usiku. Lakini pia unapokuja kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 6 mpaka wa 8, vile vile pia maandiko matakatifu, Biblia yenyewe mguso inatuambia kwamba Mungu alitenganisha anga na maji. Anga na nini? Na maji. Anasema kwamba Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo nchi. Mungu akaliita lile anga mbingu, na ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi wapendwa? Siku ya pili. Haleluya. Lakini pia anaendelea katika siku ya tatu alifanya kitu gani Mungu? Katika siku ya tatu alifanya kitu gani siku ya tatu?
Katika siku ya tatu, Mwanzo 1:9 mpaka 13 anaeleza pia hapo kwamba Mungu anafanya kazi nyingine tena ya pekee ya uumbaji ya kuhakikisha kwamba dunia katika mpangilio wake ulio mzuri zaidi. Na katika kitabu hicho cha Mwanzo hiyo Mungu anafanya kazi ya kutenga maji na nchi kavu. Anaanza kutengeneza sasa ardhi ipatikane mahali pa kukanyaga na makusanyo ya maji yafanye nini yapatikane. Lakini hakomei hapo. Katika siku hiyo pia anafanya kazi ya kuwaumba viumbe vya majini. Haleluya. Anaumba viumbe vya wapi? Mungu anapofanya kazi ya kutenga ardhi na kukamilisha kila kitu hapo, anamalizia sasa na kuruhusu mimea. Katika siku ya tatu anaruhusu sasa mimea kuota, mimea ya kila aina, mimea namna zote. Unasoma katika kitabu cha Mwanzo hiyo 1 mstari ule mstari ule wa 18, wa 8 mpaka 13. Lakini pia unapokuja katika siku ya nne, angalia usanifu wa pekee huu. Siku ya nne, barua yenye mguso katika aya yake ya kwanza kabisa na mstari wake wa 14 mpaka 19, siku ya nne Mungu anafanya kazi ya kuumba mianga miwili, jua na mwezi. Natamani nisome katika sehemu hiyo, twende pamoja. Siku ya nne, Mwanzo 1:14 na 10 na mpaka 19. Anasema Mungu akasema, na hiyo mianga miwili katikati ya anga, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku za miaka. Haleluya. Mungu hakutaka tuishi bila kujua leo ni lini na huu ni msimu gani. Mianga miwili inawekwa hivyo. Unapoendelea kusoma hapo, unakuja kuona kwamba Mungu anazidi kuipatia mamlaka ile mianga. Mwanga ule mkubwa, yani jua, utawale mchana, na mwanga mdogo ambao ni mwezi utawale nyakati za usiku. Yote hii ni katika kuitengeneza mandhari nzuri ya dunia. Usanifu wa ajabu unaendelea. Anaenda kufanya nini siku inayofuata? Siku ya tano. Naam, siku ya tano Mungu sasa anafanya kazi, anaumba viumbe. Anaumba viumbe hai, anaumba viumbe vya majini, samaki wa kila aina, wadudu wote waishio majini, aina kaa na kadhalika, na wengine wote tunawafahamu. Siku ya tano anawaumba, lakini pia vile vile anakamilisha kwa kuumba ndege wa angani. Haleluya. Leo tunafuga kuku, tunafuga njiwa, wale, kanga na vitu vingine vingi. Kuna ndege aina wengi, wengi tumewahi kuwaona na wengi hatujawahi kuwaona. Yuko ndege mzuri sana aitwaye tausi. Naye pia Mungu anasema kwamba ni siku ya tano alimkamilisha uumbaji wake. Na hatimaye lakini pia anakwenda katika siku ya sita. Katika usanifu wake anazidi kuona usanifu wake wa ajabu, ufundi wake usiopimika, ufundi wake usiokuwa na ukinzani, ufundi ambao hata kama ukikaa na kutafakari huwezi kuona kwamba ni kwa namna gani unaweza kuuiga wewe. Ndipo sasa anaumba wanyama tunaowafuga leo. Ng'ombe tunawatumia katika shughuli mbalimbali, tunawatumia kama vitoweo, tunawatumia kama ya vinywaji, maziwa yao, lakini pia tunawatumia katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, punda, ngamia, wanyama wa kila aina, na wengine tumeamua kuwafuga nyumbani kama mapambo, ikiwemo paka kama mlinzi wa nyumbani, mbwa na kadhalika. Vyote hivi vinafanyika katika siku ya ngapi? Tafakari kuhusiana na usanifu wa ajabu ambao Mungu ameufanya, anaozidi kutudhihirishia katika barua yenye mguso. Haleluya.
Amen.
Rafiki yangu, unaweza kujiuliza, matokeo yangu leo ni nini? Je, mimi nami niliumbwa? Mimi nami niliumbwa? Katika siku ya sita, katika siku ya sita Mungu pia anamkamilisha kumuumba mwanadamu. Haleluya. Ziko nadharia nyingi sana, mara mwanadamu alibadilika, ni matokeo tu, lakini la hasha, Biblia takatifu inatuambia mwanadamu aliumbwa. Unaposoma Mwanzo 1 mstari wa 26 anasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu akatawale. Haleluya. Binadamu aliumbwa, mimi na wewe tuliumbwa.
Rafiki yangu, haupo hapa kwa dhamanalia ya uibukaji. Upo kwa sababu uliumbwa, na kama uliumbwa, iko sababu ya kuumbwa kwako. Biblia Takatifu nazidi kudhihirisha kwamba tupo kwa sababu tumeumbwa, na kama tumeumbwa, tupo kwa sababu maalum. Unaweza kuuliza maswali mengi sana. Ikiwa ndivyo tumeumbwa, je, maisha tunayoishi leo nini mustakabali wake? Mpende kwamba ndugu yangu, endelea kufuatilia vipindi hivi vya Barua Yenye Mguso. Utazidi kugundua vitu vingi sana ambavyo havikuwahi kuyagusa maisha yako, na utakapovigundua utabaki na mshangao. Lakini jambo la pekee ni kwamba utakapofahamu hayo yote, inabaki wasaa wako pekee kufanya maamuzi, nini ukifanye kwa ajili ya hilo ambalo Mungu amekuumba kwa ajili yake. Nami nikusihi siku ya leo, unapofanya maamuzi ya kuendelea kufuatilia vipindi hivi vya Barua Yenye Mguso, barua iliyodhamiria kuchambua maandiko matakatifu ya Biblia, barua ambayo tumekwisha kuitambua ni Biblia takatifu ambayo ni neno la Mungu, nakusihi tenga muda wako wa pekee na kuisoma Barua Yenye Mguso. Ifanye barua hii kuwa ni kitabu chako cha pekee cha kukisoma, maana kina akisi halisi maisha ulio nayo. Inawezekana kwamba unatamani kuendelea na masomo haya. Mimi nikusihi kwamba endelea kufuatilia masomo haya katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube, Instagram na Facebook. Masomo haya yazidi kurushwa kila wakati inapowezekana, ili angalau uweze kuona nini ambacho unapaswa kifanya katika Barua Yenye Mguso. Nipende kualika mpenzi msikilizaji na mtazamaji kwa kipindi kitachofuata pia katika somo takalokuwa nalo zuri litakaloeleza juu ya Barua Yenye Mguso. Lakini kwa leo tukomee hapa, ni kualike kwa kipindi kinachofuata. Na tunapokwenda kufanya hatima ya ombi letu, tusimame tuweze kuomba pale ulipo. Ikiwa ni wakati wako pia unapenda kwamba uweze kufahamu kwa kina juu ya Barua Yenye Mguso, unataka Mungu akupatie ufahamu pana zaidi juu ya Barua Yenye Mguso, uwe na uelewa mzuri juu ya maandiko matakatifu ambao hatuwezi kuelewa bila uongozi wa Roho Mtakatifu, na unahitaji Roho Mtakatifu awe kiongozi kwa kuyaelewa haya na kuyafanya, basi simama nami na hatimaye tumkabidhi Mungu, naye atatenda katika maisha yetu. Tuombe. Baba na Mungu wetu unayetupenda, tunafurahi kwa sababu unazidi kutufundisha fundisho la pekee juu ya Barua Yenye Mguso. Leo umetufundisha kwamba kila tunachokiona kilikuja kwa sababu maalum, ulikifanyia kazi ya kukiumba. Mimi na wapenzi wasikilizaji, sote tuliumbwa, hatukutokea tu kama manadharia fulani ya kuibukaji. Mungu wetu, tunatamani kuweza kufahamu zaidi makusudi ya kutuumba. Ulitaka tuishi maisha ya namna gani? Tuongoze kuisoma Biblia Takatifu, neno lako litakalotuambia nini unahitaji tukifanye. Tutakapopata mguso katika neno lako, tukatende yanayostahili. Mbariki mpenzi msikilizaji, mbariki wanayefuatia katika mitandao, naye pia zidi kumbariki sawa na fadhili zake. Kila atakachokihitaji kwa ajili yako mpe, maana wewe umeahidi kumpatia kila akuombaye hitaji lake. Ni katika jina la Kristo twaomba na kujikabidhi mkononi mwako. Amina.
Amen.
Na Mungu awabariki sana. Tukutane katika kipindi kijacho.
Sikie, sikie.